Naitwa Aristote mzee wa vikao. Nachukua nafasi hii kwa kumwomba Wema Sepetu msamaha kwa kumkwaza kwa interview niliyoifanya, kakasirika. Na siku zote ubinadamu ukikosea lazima umwombe mtu msamaha. Popote ulipo Wema, mimi kama ndugu yako, mimi kama kaka yako au mdogo wako, naomba unisamee. Umekwazika, nimejisikia vibaya ulivyokwazika kwa sababu sijategemea, nimechukua kama joke tu kama tunavyotaniana siku zote. Naomba unisamee, hivyo haitajirudia tena. Tuishi na ukaribu wetu wa siku zote, tuendelee kutegemeana, tuendelee kusaidiana hivyo. Yaani haitajirudia tena kile kitendo, kwa sababu nilichukulia kawaida, watu wakachukulia tofauti, afu wewe mwenyewe kikakuletea labda pressure mpaka ukakasirika. Kwa hiyo naomba msamaha kwa hilo, unisamee kama ndugu yako. Kwa hiyo sijamaanisha, ilikuwa just joke, lakini kwa sababu umekasirika, naomba unisamee popote ulipo, tuendelee kuishi.
Mara nyingi sana huwa tunasikia maneno mbalimbali ambayo Aristote anaongea juu ya wasanii pamoja na watu maarufu kutoka Tanzania. Na sasa hivi kama ambavyo najua, Irene Uwoya pamoja na Aristote wana ukaribu mkubwa sana mpaka watu wanapelekea kusema kwamba sasa hivi Aristote amehamisha uchawa wake kutoka WCB na moja kwa moja kuhamia kwa Irene Uwoya. Juzi kuna video moja ambayo Aristote aliweza kuiposti kupitia akaunti yake ya Instagram ikielezea namna gani ambavyo Irene Uwoya anakula bata, anafanya matanuzi makubwa kabisa. Na kwenye hiyo video Aristote alionyesha risiti, na hiyo risiti walitumia zaidi ya milioni 20 ndani ya siku mbili tu kwenye hoteli za kitalii na vitu kama hivyo. Hivyo baada ya hiyo video, waandishi wa habari mbalimbali wakaanza kumtafuta Aristote na kuanza kumuuliza maswali kama ifuatayo. Kuna swali walimuuliza Irene Uwoya anatoa wapi pesa, mbona anafanya bata kubwa sana? Lakini pia Aristote akaanza kumlinganisha Irene Uwoya pamoja na Wema Sepetu. Mwanzoni kabisa ilisemekana kwamba Irene pamoja na Wema hawapo katika mahusiano mazuri, kwamba wawili hawa waligombana. Sasa hili jambo mwandishi wa habari akaanza kumchokoza Aristote na kuanza kumuuliza kama nani ana pesa zaidi kati ya Irene Uwoya pamoja na Wema Sepetu. Na kupitia hiyo interview ndio makubwa yote haya yameweza kuibuka. Kupitia hiyo interview Aristote akaanza kumkandia sana Wema Sepetu na nini, akasema kwamba hana pesa na ana zaidi ya miaka miwili hajatembelea gari lake, kwamba sasa hivi Wema Sepetu hana gari. Anachokifanya yeye anapanda Uber au anapanda Bolt kwa ajili ya safari zake za hapa na pale, lakini hana pesa wala hana uwezo wa kumiliki gari. Hayo ni maneno ambayo Aristote aliweza kuongea, na kiukweli kabisa haya maneno yaliweza sana kumchoma Wema Sepetu. Na kupitia Instagram asubuhi ya leo mida saa 12 hivi, kupitia akaunti ya Instagram ya Wema Sepetu akaona asinyamaze kimya kwa sababu imekuwa too much, na akaelezea namna gani ambavyo anachukizwa na maisha ya kulinganishwa na baadhi ya watu, lakini pia namna ambavyo Aristote amezidi kumsemea mabaya Wema Sepetu. Kiukweli kabisa amechukizwa sana na ameposti video ikimuonesha analia, na baada ya hapa watu mbalimbali, mashabiki wa Wema Sepetu, wasanii mbalimbali wameguswa na hii tabia na kuanza kumlalamikia vibaya sana Aristote amini kwamba inakuwaje, kwa nini anakuwa anawaibisha wanawake na vitu kama hivyo. Na baadaye imepelekea Aristote kutuma hiyo video ya kuomba msamaha kwa Wema Sepetu. Hivyo leo hii tunasubiri kuona kwamba msamaha huu wa Aristote utakubaliwa na Wema Sepetu, kwa sababu hii si mara ya kwanza Aristote anamwongelea kwa mabaya Wema Sepetu. Amekuwa akiongea, lakini yeye anasema kwamba huwa anaongea sana na kuongea kwake inakuwa ni kama utani, wala hamaanishi yale ambayo anaongea. Hivyo ni maneno mengi sana yameweza kusemwa, ni vitu vingi sana tumejionea, lakini ndo hivyo Aristote ameona isiwe kesi, aruke live na kuomba msamaha. Na Aristote amemwomba msamaha Wema Sepetu amsamehe kwa sababu aliongea yote yale kwenye interview na alihisi kwamba ni utani. Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na matukio mbalimbali. Cha muhimu usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.